BMG.
Tumeitikia wito kuhamasisha kilimo cha zao la pamba. Wilaya ya Misungwi tumelima ekari 38,971 na tunategemea tupate zaidi ya tani 21,000. Na hapa tuko kijiji cha Ilalambogo ambapo hili shamba hapo ni takriban eka kama 5 hivi. Tunampongeza mkulima ambaye amelima kama mnavyoona, pamba imestawi vizuri. Tulikuwa na changamoto ya wadudu lakini tumepambana nao, tumepata madawa, wakulima wamekopeshwa. Wito wangu ni kwamba hao wakulima waliokopa pembejeo ambao ni mbegu dawa waweze kurudisha mkopo wakati wa kununua pamba.
Lakini tumeona kwamba maeneo mengi mvua inaonyesha kuathiri hili zao. Kwa wilaya yenu hali ikoje?
Ni kweli kwamba mvua inapokuwa inanyesha pamba inadumaa, haikui. Lakini tunashukuru Mungu kwa hizi siku mbili ambazo zimepungua mvua, sasa pamba itaendelea vizuri na hatujapata madhara makubwa kwa sababu hakuna mafuriko yaliyotokea.
Kwa hiyo kama mnavyoona wananchi wameitikia, na sisi hii ni ajenda ya taifa, lakini kama mnavyojua, lakini ajenda ya mkoa, ajenda ya wilaya, kama tulivyosema toka mwanzo, kila familia, kila kaya angalau ilime hekari 2 za pamba. Sasa unaweza ukaona wengine wamelima zaidi, wengine wamelima zile mbili tulizosema, lakini tunamshukuru Mungu kwamba hali ya hewa imekuwa nzuri na tunatarajia bei itakuwa nzuri ili wananchi wengi mwaka ujao, msimu ujao walime pamba zaidi. Hiyo ndio matarajio yetu sisi kama halmashauri. Lakini tunatarajia pia kupata fedha produces, ushuru wa halmashauri kutoka kwenye zao la pamba kama milioni 600 hivi kwa hizo tani tutakazovuna na kwa hizo ekari tulizolima, na tunaendelea kumwomba Mungu kiukweli, hii mvua iliyonyesha inatosha ili pamba yetu sasa ilete yale matokeo tulio yatarajia. Sisi wengine tunasali na naomba kila mtu kwa dini yake aombe ili mvua sasa isiendelee tena. Lakini mnaweza mkaona watu wameitikia wito wa serikali ya awamu ya 5. Hapa kazi tu. Tukutane kazini, nyinyi wenyewe mko kazini, mnaona watu wanalima na watu watapata hela, lakini investment cost ni hela ndogo sana. Unaweza kukuta kwenye ekari 5 hapa ametumia, kwa sababu amekopeshwa vitu vingi sana sana palizi, kwa sababu mbegu tumemkopesha, viuatilifu amekopeshwa, lakini upalizi na kupogolea na nini ndio gharama aliyoingia. Sasa unaweza kukuta kwenye ekari 5 gharama ukifanya jumla toka alivyoanza kupanda na kufanya maandalizi unaweza kukuta ifiki milioni 3, lakini yeye anaweza kupata zaidi ya milioni 18.
BMG, pamoja daima.